Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unapata wasaa kujiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa wa kuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tuendeleza tena na uchambuzi wa magazeti kurasa za mbele, ambapo tunaenda kuanza na gazeti la Jamhuri, ambapo tunaona taarifa nyingi kabisa ukurasa wa mbele. Lakini ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Jamhuri, taarifa kubwa tunaona Dr. Slaa pasua kichwa. Ukurasa wa pili taarifa kamili kuhusu taarifa hiyo kwamba Dr. Slaa pasua kichwa. Utawisi unatamani kujua nini kilicho ndani, lakini tutaenda kutazama ukurasa wa mbele kwa kina nini kilicho humo ndani. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri tunaona taarifa nyingine nakwambia miaka miwili ya Samia hakuna kitu kilichosimama. Miaka miwili ya Samia hakuna kitu kilichosimama. Taarifa kamili ipo ukurasa wa 16 katika gazeti hili la Jamhuri ya upande wa magazeti. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri tunaona taarifa kubwa nakwambia Wizara ya Ardhi la Amani yadaiwa kutaka kubadili hifadhi ya mto kuwa makazi. Hiyo ni taarifa ya mbele ya ukurasa wa Jamhuri kwamba Wizara ya Ardhi imeingia katika lawama za watu wengi baada ya kudaiwa kwamba inahitaji kubadilisha hifadhi ya mto kuwa makazi ya wafanyakazi. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri unakwambia wafanyabiashara Zimbabwe waisifia bandari ya Dar es Salaam. Wafanyabiashara wa Zimbabwe wamezidi kusifia bandari ya Dar es Salaam baada ya kuendelea kufanya vizuri katika kufanya safari zake. Lakini pia ukurasa wa 12 tutaikuta taarifa kamili kuhusu hiyo kichwa cha habari. Lakini pia ukurasa wa mbele kabisa makala kwa chini tunaona kwamba makala ukurasa wa 14 ika yaifungia mfupa DRC, kwamba EAC yaifyonza mfupa DRC. Lakini pia kwa upande wa michezo kwamba Simba Yanga magazi juto Afrika, Simba Yanga magazi juto Afrika, ukurasa wa 24 taarifa kamili ipo hapo. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Raia Mwema tunaona taarifa kubwa nakwambia kauli ya JP ya zua balaa, kauli ya JPM ya zua balaa. Hilo ni katika gazeti la Raia Mwema tunaona taarifa kubwa nakwambia kauli ya JPM ya zua balaa. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Raia Mwema, ukurasa wa mbele tunaona taarifa kubwa nakwambia Mdee na wenzake wahesabu siku, Mdee na wenzake wahesabu siku, wanawake Chadema kumbebesha mzigo Rais Samia, wanawake Chadema kumbebesha mzigo Rais Samia. Lakini pia wapania kumuelezea kila kitu leo, wataka wasilipwe mishahara. Katika ukurasa wa pili taarifa kamili ipo katika kuweza kuelezea taarifa kamili kuhusu hiyo Mdee na wenzake wahesabu siku, siku hizo zimekuwa ni za nini. Lakini taarifa kamili ukurasa wa pili tutaweza kuitazama na kujua kitu gani kinaendelea. Lakini pia ukurasa wa mbele wa Raia Mwema tunaona wanawake wanaoitikisa nchi, ukurasa wa 4 wameweza kuwaelezea wanawake wanaoitikisa nchi hapo tukiwa tunamuona spika wa bunge, lakini pia tukiwa tunamuona rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika upande wa picha hizo za wanawake wanaoitikisa nchi. Ukurasa wa 4 taarifa kamili iko hapo. Lakini pia ukurasa wa mbele wa Raia Mwema tunaona taarifa nakwambia semina ya neno la Mungu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo, ambapo wameweza kuweka hapo taarifa hiyo ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini pia tukiangazia gazeti lingine, gazeti la Mwanamichezo, bado tunaendelea kutazama, tunapata taarifa kwamba Simba imeendelea kufanya vizuri katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo gazeti la Mwanaspoti limeweka wazi kwamba DJ walete wazungu hao, au si kwamba DJ mlete mzungu, ambapo Yanga wameenda kukichafua dhidi ya Bamako na kuweza kumcharaza goli 2 kwa mtungi katika mchezo uliokuwa ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya leo, ambapo Yanga wameweza kutakata kweli kweli na wameendelea kutengeneza tiketi yao ya kuendelea michuano hii kwa upande wa robo finali. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti tunaona mnahesabiwa lakini bado tatu, kwamba mnahesabu lakini bado tatu, Chama aipaisha Simba Uroya yapigwa, Chama aipaisha Simba Uroya yapigwa. Wanauliza watani kwamba mnahesabu, sisi bado tatu, tuweze kuendelea na safari yetu ya kombe la mabingwa upande wa robo finali. Lakini pia ukurasa mbele tunaona kumpata Faisal ni shilingi milioni 40 fedha za Kitanzania. Katika ukurasa mbele gazeti la Mwanaspoti wameweza kuweka taarifa hiyo kwamba kumpata Faisal milioni Milioni 400 kwa fedha za Kitanzania. Lakini pia ukurasa wa mbele tunaona taarifa anakwambia Mbeya City Ruvu hatari, Mbeya City Ruvu hatari katika gazeti la Mwanaspoti. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunakuomba usubscribe hapo kusudi uweze kuwa unapata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye.